Vile ukisomewa hutuba ya ndoa, ukiozeshwa mke, unasomewa aya za Qur'ani, ni maneno ya Allah, zinasema kwamba mufanye muamala, mahusiano yenu ya kimapenzi ya ndoa kwa bilmaarufi. Likitokea la kwamba mmeshindwa kuendelea kuishi, basi muachane kwa ihsani. Hasa hayo unayosema si katika ihsani, wanamkhalifu Allah. Anayemsingizia mwenzake uchawi akiambiwa approve, yani athibitishe, hana uthibitisho. Sasa utasemaje jambo ambalo huna uhakika nalo? Lakini watu kuchafuliana majina, humtaki, umemchoka, usimpe jina baya. Mmeambiwa muachane kwa ihsani. Ndo kama hivi, mmeshapata mtoto, mnamiumbisha huyu mtoto, mtamfanya mtoto afanye dhambi ya uququl walidaini. Atamuasi baba yake ikiwa kabezi kwa mama, au atamuasi mama yake aliyemzaa ikiwa kabezi kwa baba. Yani jambo moja dogo analifanya watu linazaa shari nyingi. Kwa hiyo hayo yote ni dhambi wanayofanya hivyo, hayatakiwi. Mjitahidi kuyarekebisha mapema, maana hata kama hawajaachana bado sharia imeelekeza, mbona maagizo mengi yamo, lakini yote yanakiukwa. Kwanza ukimwacha mke unaambiwa umwache kwenye siku zake, kwenye siku ambazo yuko tohara, hajaingiliwa. Watu wanagombana, anatimuana tu, fungasha vitu vyako, ondoka. Sharia haikuelekeza hivyo. Akae mle eda, ushamwacha akae mle mle nyumbani na umhudumie mpaka eda ishe. Hapa ndo inathibitisha mmeshaachana. Unamchukua unampeleka kwao kama ulivyomchukua kwa ihsani. Lakini unaambia fungasha pengine saa 8 ya usiku, na wakati huu wabakaji wamo tele. Fungasha, chukua chako, nenda. Si ustaarabu, dini haikutufunza hivyo. Umefahamiana? Na mkaambia fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, mtakapoogopea magomvi ya ndani ya nyumba yanayotishia uhai wa ndoa, tafuteni mpatanishi mmoja kutoka jamaa wa mume na mpatanishi kutoka jamaa wa mke. In yurida islaha, kama hawa watakuwa seriously wanataka kusuluhisha ndoa, yuwafiqi llahu bainahuma, Allah yupo atawafikisha tu baina yao, wale wataelewana, watarudi kubaki. Mbona zamani watu walikuwa wanagombana? Hakuna nyumba isiyo mizozo ndani. Sote tuna magomvi hivyo hivyo, hasa ukiwa nao zaidi ya mmoja, husalimiki. Husalimiki. Lakini kuna taratibu zipo. Wewe ulipokwenda kumuoa huyu mwanamke, huyu ana babake na mamake, hata kama kafa baba kafa mama, si maami wapo, si mama wadogo wapo, si ana kaka zake huyu. Umefahamiana? Sasa wewe ukenda huku umeunga familia, wote hawana maana, mnafanya maamuzi nyie tu nyumbani. Zamani ilikuwa ndoa si swala jepesi, hasa ikiwa ya kwanza. Huachiwi wewe, hata kama ni mwanamume una pesa zako ukaoe unakotaka. Wazee ndo wanajua nani tumkaribishe kwenye familia yetu, na ukaguzi wa hali ya juu unafanyika kwenda kutafuta tunawezana wale watu. Sasa nyewe watoto wa .com mnakurupuka tu, unaenda zako Sumbawanga huko, umeshakuta bibi kajaza, unakuja baba, nimepata mchumba naoa. Haeleweki, siku mbili tatu, kumbe kaja lengo lake mali, anatifua na familia nzima. Haya mambo yanakuwa yanafuatiliwa kwa kina kabisa, kwa sababu ya kuweka precautions, tahadhari ya mambo kama hayo. Kama wewe ulioa mke ana kwao na wewe una kwenu, hizi familia mbili lazima zina serikali, zitakaa, zitaweka vikao kutatua matatizo ndani. Lakini yanajiri haya kwa sababu sasa usimamizi hakuna, kila mtu anajifanyia mwenyewe tu. Hata wewe ukenda kwa baba nataka kuoa, atakwambia ushakuwa tayari, nyumba unayo, lete mahari hapa. Yaani kila kitu akwambia ufanye mwenyewe. Sasa hiyo inakujaje? Wewe huna kwenu. Umenifahamu? Basi hili swala lina uzito wake. Silatu rahim, kuunga ule udugu. Yaani we lazima uwe ni network, yani kule kwenu mwe mmeshikana. Kwa hiyo kama kwenu mmeshikana na mke kwao wameshikana, masuala yenu yatakuwa yana uratibu mzuri wa kutatuliwa au kupunguzwa makali, hayawezi kufikia kiasi hicho. Lakini wanabaki kienyeji tu, mume na mke, mbuzi we mbuzi mwenyewe, mpaka yanakuwa makubwa. Sasa tena wanafanya maamuzi ya ajabu ajabu. Elimu inahitajika sana, tusome.
Yanatosha maswali mawili. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.